Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Leo insha Allah tutakuwa kwa suratu Abasa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda. Suratu Abasa kuna sababu nuzul, iliteremshwa wakati Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa bado Mecca na hijra haijatendeka. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam wale mushrikin Quraysh ambao walikuanga na mali na sifa na jina, walikuwa wanaona wale maskini ndio watu wa kufuata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao hawana mali hawana jina ndio walikuwa wanaona kama ni watu wa kufuata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sasa wale wazee wakakuja kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ukitaka sisi tukusikilize, tusichanganye sisi na hawa maskini hawa nao fakara, tuweke sisi kando, tuongoleshe, yani time yetu ikuwe tofauti, ile mahali unakutana na sisi ikuwe tofauti na hawa watu. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sasa hiyo sasa watu Waislamu pia walikuwa wachache, bado walikuwa wanaita watu especially wale Maqureish wale wako karibu na yeye. Sasa akina Utba ibn Rabi'a, Abu Jahal, Abbas ibn Abdul Muttalib, Ubay ibn Khalaf, hao ndio sasa wakakuja kukutana na yeye siku moja. Sasa akiwa nao ndio kuna Abdullah ibn Kalthum ambaye alikuwa kipofu, akakuja kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sasa haoni nani yako na Rasul sallallahu alaihi wasallam, haoni ni nini ilikuwa inatendeka. Akakuja kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, alafu akasema, ya Rasulullah, allimni mimma allamaka Allah, unifundishe chenye Allah subhanahu wa ta'ala amekufundisha. Na amerudia rudia, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam hakumjibu Rasul sallallahu alaihi wasallam mpaka sasa akarudi tu. Sasa Rasul akamalizana na wale wazee, alipofika kwa nyumba, suratu Abasa ikateremshwa ikakuja. Naam. Sasa hapo ndo Bismillahir Rahmanir Rahim, Abasa wa tawalla. Allah subhanahu wa ta'ala, Rasul sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake, yeye ndio alikuwa anamteremshia Quran, yeye ndio alikuwa anampatia tawjih. Sasa akikosea mahali kidogo, Quran ndio ilikuwa inakuja kumkosoa. Sasa Abasa ni moja yao zile masura ama maayat zilikuja kukosoa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini alilenga huyu? Kwa nini hakushughulikia huyu ambaye alikuja kuomba hidayah kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam na akamshughulikia tu hawa wazee? Sasa hiyo ni moja yao zile masura zikakuja. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema, adabani rabbi ahsana ta'dibi, Rabbi yangu ameniadabisha, amenipatia adabu, na ile adabu amenipatia ni the best. Na Aisha, Ummuna Aisha radhiallahu anha alisema kama kuna kitu imeteremshwa kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam na angeficha ni suratu Abasa. Zilikuja, yeye ndiye alikuwa analaumiwa kwa nini alipuuza Abdullah ibn Kalthum huyo kipofu, na alishughulikia hawa wazee wa Quraysh ambao hawa wote ni mmoja tu ndio akachukua shahada na akakufa akiwa Muislamu. Hao wengine wote waliuliwa Badr wakiwa bado kafiri. Naam, na hapo pia inatujulisha ni nani anastahiki kwanza. Unajua kama kuna mtu Muislamu, huyo kwanza ndio anakudai haki ya Muislamu. So unashughulikia kwanza huyo Muislamu. Hii ndio ile adabu pia tunaipata hapa na faida. Ndio Umar ibn al-Khattab tulisema akiwa kwenye mahali yake, khadimu yake akamwambia, Abi Sufyan na Bilal wamekuja kukuona. Umar akauliza, ni rudia tena. Sema Abu Sufyan na Bilal wamekuja kukuona, rudia tena.
Abu Sufyan na Bilal wamekuja kukuona. Akamcharaza yeye na akamfuta kazi kipya. Anasema si useme Bilal na Abu Sufyan, because Bilal ndo alikuwa kwenye hii dini ya Islam kabla ya Abu Sufyan miaka 22. Lakini wewe unaona Abu Sufyan ni wale wazee ambao wanajulikana sana, ndio unaleta jina yake mbele. Wewe ndio unaleta mbele mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameihirisha yeye 22 years. So hapo ni adab ambayo inatufundisha Muislamu anakudai haki ngapi. Kama Muislamu ni jirani anakudai haki mbili, haki ya jirani na haki ya Uislamu. Hiyo ndio unaweka kwanza mbele kuliko mtu yeyote. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala ta'ala abasa wa tawalla, alikunja uso na akageuka. Hapo pia kuna adabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hamwambii rasuli yake abasta wa tawallaita, hamwambia abasa. Hiyo pia ni adabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala venye analaumu, naam, lakini bitadibin. Abasa wa tawalla, alikunja uso na akageuka. Anjaahu al-a'ma, saa ile yule kipofu amemtembelea. Wama yudrika, na ni nini imekujulisha? La'allahu yazakka, pengine huyo kipofu ndo angetahirika na angejua na angechukua kwako yani hidayah. Au yadhakaru. Limadha huyu already saa ile anakuja na anaitisha alimni mimma allamaka Allah, anasema ya Rasulullah, ni mu'min already, ya Rasulullah. Au yadhakkaru, ama awaidhike na ile mawaidha ambayo unampatia ungepatia, fatanfa'ahu dhikra, na hiyo mawaidha ingemsaidia, yani angechukua hiyo mawaidha zako. Amma man istaghna, lakini yule ambaye anaona ametosheka, hana haja na watu, fa anta lahu tasadda, huyo ndo unamsikiliza, unampatia muda wako, unampatia masikio yako na time yako. Wama alaika alla yazakka, na nani atakulaumu na ni nini itakuwa juu yako hata hawa wasipochukua hidayah, wasipotaharika min ashirk wadhunub, ni nani atakulaumu? Limadha hawa Allah subhanahu wa ta'ala already ameandikia hata wakufe wakiwa bado shirk, illa wahida minhum. Wa amma man jaaka, lakini mwenye amekukujia, yas'a, akiwa anakimbia kwako, wa huwa yakhsha, na akiwa anaogopa Allah subhanahu wa ta'ala, fa anta anhu talaha, huyo yani unampuuza, humshughulikii, humsikilizi. Kalla, sio venye, sio hivyo. Innaha tadhkira, hata hii kulaumiwa kidogo ni tadhkira. Mwenye anapenda mwingine ndo anaweza laumu, amwambie bwana umefanya hivi, sio hivi, fanya hivi. Innaha tadhkira, ni makumbusho. Faman shaa dhakara, na hii mawaidha pia mwenye Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye anataka ndo atakumbuka nayo, anayependa ndo atakumbuka. Faman shaa dhakara. Fi suhufin, na hii mawaidha yote imeandikwa kwenye masuhuf ama kwenye makartasi, vitabu mukarrama ambazo zimeheshimika, ziko na yani sharaf, marfu'atin ambayo imeinuliwa, mutahhara, na imetahirishwa kabisa, min ad-danasi washirki wadhunubi walmaasi. Kitab biaidi safara, na hizo vitabu ziko kwenye mikono za malaika kiramin barara, wale malaika ambao walipewa karama na wenye wanatii barara Allah subhanahu wa ta'ala, muti'in yani. Kitab Quran ndio sasa hapo, hii yote inaongelesha Quran. Al-Quran tulisema fi lawhin mahfudh, iko kwenye lawhul mahfudh, iko kwenye biaidi safara, ambao pia mahufadh. Rasul sallallahu alaihi wasallam alisema wale ambao walihifadhi hii Quran maa safara. Wakadhalika fi mushaf, hii kitabu ambayo tuko hii kitabu hivi vitabu ambazo tuko nazo kwenye msikiti zetu na manyumba zetu, iko kwenye hizo mahali tatu.
Biaidi safara, lawhil mahfudh na saf, yani wale malaika maahum ni nani? Wale wamehifadhi pia hiyo Qur'an, yani wako kwenye hiyo manzila. Kutila al-insanu, sasa hii inarudi kwa wale wazee. Kutila al-insanu, yani alaaniwe bani adamu, yani ni wale ma akfarahu, yani ni nani amezidi kukufuru huyu, yani wamekafiri kwa ghaya. Min ayi shay'in khalaqa, ndio akafiri akuje na hiyo ujeuri ya kusema hatuwezi kaa na hawa na nani na nani na kuchagua watu. Kwanza yeye mwenyewe min ayi shay'in khalaqa, Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba na nini? Min nutfatin khalaqahu, yeye mwenyewe ndio ameumbwa na tone la manii. Faqaddarahu, hapo ndio sasa akawekewa 40 nutfatan, 40 alaqatan, 40 mudghatan, amepitia hizo stages. Thumma sabila yassara, baada hiyo na amepewa ruh akiwa kwenye tumbo la mama yake. Tena thumma sabila yassara, Allah subhanahu wa ta'ala amemsahilisha ile mahali ambayo amepitia kutokana na mama yake, sio mahali ambayo binadamu yani anaweza fikiria ametokea namna gani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemsahilishia. Thumma amatahu, na baadaye tena maiti yake inamkujia, kifo chake inakuja na anauliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yani anapewa kifo chake. Fa aqbarahu, hii pia ni karama Allah subhanahu wa ta'ala amepatia binadamu. Hayawani wakikufa sasa hii ndio hiyo unaona wako tu kwa barabara. Akhbarahu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia tena njia namna ya kusitiri binadamu tena akikufa. Fa akbara. Thumma idha shaa, na Allah subhanahu wa ta'ala akipenda ndo ansharahu, tena atafufuliwa. Yani siku ile Allah subhanahu wa ta'ala atapenda ndo atafufuliwa. Sasa binadamu akizaliwa, kalla lama yaqdi ma amara, lakini kuna amri alipewa baada ya kuzaliwa, alipewa amri fahadainahu najdaini. Kuna ile umeambiwa hii ndio barabara nzuri, siratal mustaqim, pitia. Kuna awamir alipewa, kuna nawahi alionyeshwa, lakini hakutimiza hizo maamri ambazo alipewa. Kalla lamma yaqdi ma amara, kalla sio hivyo, lamma yaqdi ma amara, binadamu hakutimiza ile amri alipewa kwenye dunia hapo atimize. Falyanzur al-insanu, binadamu tena anahitaji chakula akiwa duniani. Umeumbwa, umefanywa mtu mzima, ulipewa ama amri na unahitaji chakula, chakula yake pia ndio. Falyanzur al-insanu ila ta'ami, binadamu aangalie chakula yake, chakula anakula inatoka wapi, afikirie. Yani ni kitu ambaye lazima tuzingatie, tusikue tu kama hayawani, unakuja unakula unaenda tu. Nitakana binadamu afikirie hii chakula ni nini, imetoka wapi?
Halal ama ni haram?
Ndio, sio hivyo, yani hata imekuja kwako namna gani, imetoka wapi? Angalia venye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ifike kwako. Anna sababna almaa sabban, kwanza tumeleta maji nyingi kutoka samawati, sabban, yani kwa nguvu. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqan, alafu tukapasua ardhi kwa ile inshiqaq yake ama kupasuliwa chenye. Sasa kupasuliwa iko na stages tofauti pia. Kuna ile kupasua ndio ishike maji kama hizi maponde ama nini. Kuna ile kupasua kiasi ndio iweze kutokea hizi Exactly shaqqan.
Ya mimea.
Sasa ni ile inastahili ama ile inafaa. Faambatna fiha habban, alafu tukatokezea kutokana na hiyo ardhi tumetoa habban, chakula. Sasa habban hapa ni kama ile mahindi, mchele hizo. Wa inaban, pia kuna zile mazabibu ama fruits. Wa qadban, na ile majani wanyama wanakula. Wa zaitunan, zaituni pia tukatoa kwenye hizo maardhi baada imepata ardhi hiyo maji. Wa nakhlan, na mitende. Wa hadaiqa, kuna mabustani pia, ghulban, ambazo miti zake zimeshikana.
Wa fakihatan, na kuna matunda, wa abban, na malisho ya chakula ya wanyama. Hizo zote Allah Subhanahu wa ta'ala anasema sasa tumewatolea na tumewapatia kwenye hii ardhi, mataan lakum, ndio ikuwe raha kwenu. Hiyo ndio inakupatia raha. Binadamu leo hata ukiwa na pesa gani, ukiwa na afya gani, ukinyimwa chakula siku tatu, basi hata unajisilimisha sasa. Siku tatu tu. Ukae bila chakula hapo, ufungue mahali moja. Mataan lakum, sasa hiyo yote ni kupatia wewe raha. Wali an'amikum, na wanyama wenu pia. Hiyo mnyama hawezi kupatia wewe maziwa na nyama isipopata chakula. Fa idha jaat as-sakha, lakini sasa siku ile ile kelele itakuja, ile ambayo inamaliza masikio, kelele ya kutosha mpaka hakuna mtu atasikia chochote. Ni hiyo ni nafkha, kupuliza ile trumpeti. Yauma yafirru almaru, siku hiyo ni siku ile sasa kila mtu atatoroka min akhihi, kutokana na ndugu yake atatoroka. Actually siku hiyo yule mtu hata hutaki kuona mtu ambaye mlikuwa mnajuana naye dunia. Yafirru almaru min akhihi, mtu atatoroka ndugu yake. Wa ummihi wa abihi, atatoroka mama yake na baba yake. Wa sahibatihi, atatoroka bibi yake. Wa banihi, na watoto wake. Limadha? Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kila mtu siku hiyo atakuwa na chenye imemtosha yeye kwanza. Na pia ndio mtu yoyote asianze kusema huyo ninamdai yeye haki fulani. Ndio maana tunasemanga haki ya Allah subhanahu wa ta'ala lazima uchunge, na haki ya binadamu pia uchunge. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kusamehea yake, lakini binadamu hawezi, sio rahisi. So lazima uchunge haki ya binadamu. Wujuhun yawma idhin musfira, siku hiyo tutakuwa na nyuso ambazo zitanawiri, zitakuwa na nuru. Dhahikatun mustabshira, zikiwa zinacheka na bado ziko na bishara, zinatamani, bado ziko na matarajio. Wa wujuhun yawma idhin, na siku hiyo tutakuwa na nyuso zingine alaiha ghabara, itakuwa na mavumbi, zitakuwa zitafunika. Tarhaquha qatara. Sasa qatara wanasema baadhi al-mufassirin ni ile vumbi ambayo inatoka kwa hii ground mpaka inashika huku juu, inakuwa dark kabisa. Tarhaquha qatara, na itafunikwa na yani giza ya hiyo vumbi. Na baadhi al-mufassirin pia wanasema ile sasa wanyama wakishawekwa kwenye, wakishafanywa turaba mavumbi, ile vumbi sasa itaenda kufunika tena nyuso ya wale wakafiri. Ulaika, wale ambao watafunikwa na hiyo giza na totoro na vumbi, humul kafara, ni wale wakafiri alfajara, ambao walikuwa kwenye maovu wakiwa duniani. Wallahu a'lam.